Utaamini. Utaamini, sungoje. Kuna mwingine alikuja hapa mbaba, ni mpasa wa kanisa fulani. Akaja na mtoto kijana mgonjwa. Mgonjwa. So yeye aliketi pale, sijui mtoto wapi. Nikauliza yule baba, hebu simama. Unajua umewezwa. Unajua chenye alinijibu aje? Mimi siwezwangi. Hey. Aliniambia yeye ni pastor, mimi siwezwangi. Nikamwambia ujinga ndio mwingi. We umewezwa, maana mtoto wake akiwezwa, umewezwa. Tuko hapa? Yeah. Mtoto wake akiwezwa, ni we umewezwa. Hey, huyo unajua sijui alilazimishwa. Akaja hapa. Walitoka tu hapa jioni, wanaenda kwa muombaji mwingine huko kwa nyumba. Wakamwambia watoe 12,000. Imagine walitoa 12,000 na hapa bila hata maji kununua. Huyo muombaji aliwafanyia vituko. Akawatengeneza. Akawatengeneza. Wakatoka huko, mtoto akakufa jioni. Wacha kubahatisha Mungu. Wacha kubahatisha neno ninalokuambia. Hakuna mtu mwingine atakueleza zaidi yenye nabii anakuambia hapa Eden. Na hapa hakuna. Narudia, hakuna. Kuna mama moja nilikuwa namuombea, akaniletea picha niombee ndugu yake nikiwa Muslim na kanisa kule Muslim. Huyu mama alipoenda, ndugu zake walimletea shida sana. Sio kanisa ilikuwa ya Anglican. Walimletea shida. Wakamwambia umepeleka picha wapi? Hao walikuwa na muombaji wao. Akaenda kwa muombaji. Muombaji akamwambia kuna picha huyu ndugu ilifungwa. Unajua, yani kuna picha huyu ndugu ilifungwa. Ilifungwa kwa nini? Ilifungwa asiendelee. Ilifungwa asiwe na watoto. Ilifungwa, huyo mtu aliyeifunga anamuonea wivu sana huyu. Wakaangalia wakaona Ashedi ndiye amefunga hii picha. Na mimi simjui, sasa nitamuonea wivu ya nini? Wakasema tunaenda. Wakakuja mpaka kwa church. Wakasema anataka picha. Nikamwambia mama, tuketi chini ndugu yangu, hebu tuketi tuelewane. Walisema amefanya nini? Amefunga. Aje. Alafu kitu ya ajabu wakamwambia imefungiwa wapi? Zaire. Mzaire atajua hapa. Haya, wakajua mahali walileta. Nikamwambia sasa tuwafanye hivi. Mimi nataka tuende na nyinyi, lakini mimi nikuwe ndugu yenu. Sawa? Lakini mimi nikuwe, mimi niendeko kuona. Na wakasema tukakubaliana, tukaenda mpaka huko. Mimi ni ndugu yake ya huyu dada. Tukaenda mwana, tulipanga laini, tuliketingi chini hivi, tulikalishwanga chini na tulivumilia. Unasonganga hivi. Yaani sasa hivyo ndio muingie kwa hiyo nyumba, alafu mkifika hapo unaingia na mgongo. Na nikaingia na mgongo. Yeah. Nikaingia na mgongo, nikaingia. Kuna hapo nyungu. Hey. Wazee wanasema mtoe pesa hapo, sijui ya ni ya unga. So kila mtu akipita anarusha kwa hiyo nyungu. Hapa Muslim anarusha kwa hiyo. Sasa niulize, mimi nilirusha? Hapana, mimi niliweka mkono. Mimi siwezi rushia mapepo. Ninarushia madhabahu. Na ajabu tukaenda hivyo, tukaingia nyumba hiyo ni giza. Amedivide mara tatu. Ya kwanza, room ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio wazee wanaongea. Hapa. Hey. Hey, hey. Tukaingia ndani. Kweli yeye anaongelea ako room ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tumeingia huku. Lakini kuna wazee wanaongelea huku mbele. Wazee wanaongelea na hakuna mtu. Kweli hakuna, lakini wazee wanaongelea hapa. Akaniambia mimi nafanya kazi ya security na nywele yangu iliwekwa Uganda. Ai! Akaniambia vitu vikubwa. Na akaniambia nilete sijui nini nini, nikamwambia sawa. Hapo ndio nilichemuka nikiwa kwa hiyo nyumba. Alifukuzwa hapa, nikampata Kibira wakati nilienda kutoa jeneza. Nilishout, nikapiga. Kumbe Ana pipe anapulizia huko, na huku ameweka kwa mtungi ya maji. Ile bota. So akifanyia huko inafanyia huko. Kweli ni wazee, ni wazee, ni wazee. Wazee hao. Piga, nilipiga vitu hizo zote. Kama mlisikia wakati huo Muslim alikuwa shade, nilipiga. Papu ni maji yako ndani. Huyo mtu alitoroka bila kutoka na kitu. Nikampata tena huko Kibera, akaniambia, Asheri uko huko tena? Nikamwambia nimekukujia jamaa. Hiyo nyumba hapa hapa Muslim. Haleluya. Haleluya. Kuja kwa madhabahu kama haya. Wacha kuingia kwa magiza. Unajua tu vizuri hapo ni mahali pa giza. Unaingia ndani mwa giza. Unafanya sheria, please. Njoo kwa mwangaza, Jehova anasema. Hakuna kitu mimi nafanyia kwa giza, ni hapa. Wazi. Kama ni uganga, ni uganga ulio wazi. Kama ni uchawi, ni uchawi ulio wazi. Na kama iko wazi, kuja unitoe makosa. Hakuna makosa. Jehova tukuzwe. Tunapiga vita kwa njia yote ya kumshinda yule mwovu shetani. Umempata?